Hi guys, my name is Director Man Bube, aka you can call me DMB, that is my nickname and I enjoy when you call me that. Here again, DMB Films Inc. came to you and show you how to make video like this.
I tried to justify the thought of moving on from you, but you're magnetic. Yeah, you're magnetic. You keep pulling me, pulling me, pulling me back.
Okay, I'm going to show you how to make a video like this from one process up to end of the process by using a cheap cost. Oh, I'm so sorry, my dear upcoming director, oh, aka I can call you my best upcoming director, for using this fuck language I'm gonna use. Yani nitaongea lugha yangu ya taifa na maanisha Kiswahili. So kwa wewe mzungu ambaye unaniangalia, imekula kwako. Unachotakiwa kufanya ukiwa kama director pindi umepewa audio, cha kwanza kufanya ni kwamba unatakiwa ufikirie mara mbili mbili, ufanye njia gani ili video yako ije kuwa conscious, I mean iwe nzuri. Je, utamake vipi kitu ili mtazamaji endapo anakuangalia ajisikie yuko happy like unavyoangalia hiyo video ya Cornelius.
'Cause you're magnetic. Yeah, you're magnetic. You keep.
Okay? So unapokuwa unaisikiliza mara kwa mara, nakumbuka mimi nilikaa nyumbani nikawa niko naisikiliza mara kwa mara mara kwa mara mara kwa mara, mwisho siku nikaja kupata idea nzuri ya video ni jinsi gani nifanye ili nifikie mbali chap kwa haraka. Pindi utakapopata majibu hukurupuki, tunaenda moja kwa moja katika kuandika script. Hili ni daftari ambalo ni sipo dukani, linauzwa shilingi 500. Simple sana. Ukiwa kama mwana DMB Films Inc director ambaye unataka kupanda kwa haraka na kufika chap kwa haraka juu. So hii ni idea ambayo nilitengeneza kwako wewe mwana DMB Films Inc ambao unafuatilia na unahitaji kujua jinsi gani ya kuandaa, maana nimeona simu nyingi sana zikiniingilia. Okay. Unachotakiwa ni kufanya kumiliki daftari la 500 kama hili. Unapokuwa umesikiliza audio ya mtu au umepewa idea ya movie, ni lazima uisikilize mara kwa mara sehemu tulivu, then upate ni njia gani utaifanya ili movie ile iwe na story nzuri, au audio hiyo utakayopewa, I mean naongelea kwa wale wa music video, utafanya vipi story yako iwe nzuri then ufikie mbali. So ili daftari ni la 500 tu, linauzwa dukani. Kwa kila mwaka hakikisha unakuwa na daftari moja kama hili ambalo utakuwa kila video uwe unaandika. Je, na mwisho wa siku mpaka linakuja kuisha, hakikisha je, umepiga hatua ngapi kutoka katika video moja kwenda katika video nyingine. Sio tu una shuti shuti, itakupa ugumu sana kufikia malengo yako kwa chap na haraka. Okay. Hili ni daftari ambalo nimelichukua mimi kwa mwaka huu kuwafundishia nyinyi jinsi gani ya kuandika script. Script kama unayoiona hapa, hii ndio script ya video ya Cornelius ambayo nyimbo yake inaitwa Magnetic, ambayo ndio tunaielezea leo jinsi ya kufanya video konki nzuri kama hiyo ambao watu mnaiona ni nzuri zaidi na zaidi. Labda nikupe tofauti kati ya script na storyboard. Jamani, script ni aina ya story au niseme ni aina ya storyboard ambayo inaandikwa kwa kutumia maneno. Mfano mrahisi, tuchukulie katika movie, tumweke Juma na Amina. Juma tukamuona, mfano tunatolea mara tu tukamuona Juma anaenda kugonga mlango wa Amina. Ngongo ngongo ngongo. Amina, Nimekuja naomba kioo. Amina akamjibu, sawa, kioo kipo, ngoja nikupe kioo. Basi Amina akampa kioo Juma. Hiyo ni aina ya script ambayo tunaandika kwa maneno. And storyboard ni aina ya story ambayo inaandikwa kwa yani inachorwa kwa vitendo. Mfano, tunamuona Juma amesimama katikati ya mlango, tunamchora kwa vikatuni, wengine wanapenda kutumia, wengine wanapenda kutumia kwa realistic. Hivyo yani. Kwa kuna tofauti kati ya script na storyboard. Script ni vile utakavyoandika kile ambacho kitatokea na maongezi na kila kitu. Hebu tuangalie katika script ambao moja nielezee ambayo nilichora au nilielezea katika video ya Bwana Cornelius. Script moja inaelezea kwamba, au story tunasema script au story nilivyoiandika. Umeona shoti inaonekana kwenye video ambaye, labda niisome ili uelewe. Shoti inaonekana kwenye video ambaye amekaa pembezoni kwake kulikuwa na matunda, nyuma yake kulikuwepo na taa ambazo zinawakawaka ambazo tunaziita disco light kama unazoziona nyuma na kama unazoziona zinaendelea kuplay hapo katika video yako jinsi ilivyo. Then akiwa bwana video aka tumuite Cornelius amekaa katika kiti kizuri ambacho ni cha mbao, huku Queen Video akiwa amesimama nyuma yake, Cornelius akiwa anafanya performance, yani anaimba. Hii ni aina ya maneno haya hapa ambayo niliandika, then nikachorea storyboard yake, ambayo storyboard ni kama hivi unavyoona. So haya maneno nimeandika kwa maana kubwa sana, kwa sababu nilichokiandika na ndicho unachokiona kinaendelea kuplay katika video yako. Kweli tunamuona Queen Video yuko nyuma ya bench ambalo amekaa Cornelius, then pembezoni kuna meza nzuri ya matunda. Kwa hiyo ni script ambayo niliiandika, kwa hiyo nikawa ninaiona video before haijaisha. Kwa hiyo kitu ambacho nazungumzia script. So moja kwa moja tukaenda katika storyboard. Katika storyboard naona hapa nilichora huyu haya matunda na ndio jinsi unavyoona. Then kuna mtu amekaa katika bench hivi na hivi na hivi. Sema nilichora kidogo ovyo ovyo kwa haraka haraka, kwa sababu nilikuwa tayari nimeshaingiza kichwani. Kwa hata wewe ni muhimu sana ukawa una script na storyboard endapo unaenda kushoot. Ngoja nikuelezee umuhimu wa storyboard au script.
Jamani, script ina faida nyingi na storyboard ina faida nyingi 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 sana. Hilo ni kwamba alipingiki. Faida ya kwanza ya script inakutambulisha au inakujulisha ni aina gani ya location ambayo unaitaka. Na hapo hapo script au storyboard inakusaidia wewe endapo umekuwa umeenda pale, inakusaidia wewe endapo ukiwa umeenda katika location kukuokolea wewe muda. Pia inakusaidia usisahau chap kwa haraka kile idea ambazo umezifikiria, maana unapofikiria idea ni moja kwa moja unatakiwa uitendee kazi. So chap kwa haraka inakuwa inakuelekeza kwamba hapa sasa hivi unatakiwa ufanye hivi, fanye hivi, fanye hivi, fanye hivi. So
wengi wanapenda kwenda kushuti bila kutumia script au bila kutumia storyboard ya aina yoyote, ambao hili ni tatizo kubwa sana ambalo linawaface watu ambao yani tunaita madirectors ambao wanakurupuka. Jamani, katika script kuna faida nyingi sana ukiwa umeandika script. Kwanza, unaokoa muda katika kwenda kushoot kwa sababu kila unachokiandika kipo. Na pili, inakusaidia usisahau endapo utafika katika nini? Katika location. Tatu, vile vile inakutambulisha ni location gani unahitaji. Na nne, vile vile inakujulisha kabisa katika script hii ni mtu gani, huyu mtu atakaa hivi na atavaa nguo za rangi fulani, na yani script and storyboard inakuelezea everything ambayo inaweza ikakusaidia wewe.
Unataka kufika mbali, wewe director ambaye umenisumbua vile vile kwa hali na mali, ukitaka kuona video nzima inavyoandaliwa, basi huo ndio ujanja ambao ninakupa wa kuufanya.
Okay, hizo ni faida chache tu ambazo nimezitaja katika kuandika script and storyboard, ambapo nimeshakutolea tofauti kati ya storyboard and script. So let
Yeah. Ambayo leo hii inatuelezea video ya Cornelius ambayo kwa jina anaitwa Magnetic. Unaweza ukaingia moja kwa moja link hapo below katika YouTube channel yetu au hapo juu katika description, then uende moja kwa moja ukaiangalia hii video jinsi ilivyo kali. Yaani ilivyo kwa mimi hapa nimeiona ni ya kawaida kwa sababu nilitengeneza ili niwafundishe wanafunzi wangu wengi ambao mlikuwa mnahitaji sana hii kitu kwa chap kwa haraka iwatokee. So moja kwa moja ngoja tuende katika hii video jinsi nilivyoiandikia script yake yote na vitu gani na mahitaji gani fupi. Kwa hiyo nimekuja kugundua hapa seti nitakazozitumia ni 4 tu, 4 tu. Sina shida ya seti nyingi. Ndio maana ya kuwa ukitumia video kwa akili utapata kitu kizuri zaidi. Kwa hiyo nikatumia short 4 tu. Anyway, twende moja kwa moja ndani ya short script yetu na storyboard yetu ili tuambia inataka nini. Kwanza kabisa